Mipango na mikakati ambayo familia tumejiwekea. Kuwe na uwazi kwenye mambo ya fedha. Familia isipokuwa na uwazi kwenye masuala ya mapato na matumizi, hiyo familia haiwezi ikafanikiwa. Ni hatari sana. Baba unaondoka asubuhi, unaenda sokoni unakunywa supu, afu unarudi nyumbani watoto wamekunywa uji, afu unajifanya umeshiba. Matumizi mabovu ya pesa. Siseme usinywe supu, lakini kanywe supu kibandani na nyumbani supu ipo. Mungu atusaidie sana. Uwazi kwenye matumizi ya pesa. Na kukiwa na uwazi, lazima mipango itafanikiwa. Baba na mama wakiwa na uwazi kwenye pesa wanazozipata, lazima watapata mafanikio makubwa katika mipango wanayojiwekea. Lakini kama tumeweka mipango inategemea pesa za baba tu, hiyo mipango mingine lazima itakwama. Kuna misemo inatembea kwenye mitandao ya kijamii na sisi tuliookoka tunaiga. Wanasema pesa ya baba ni ya familia, ya mama ni ya kwake. Hiyo ni misemo ya kipagani. Si tunaomjua Mungu, fedha ya mama ni ya familia, fedha ya baba ni ya familia.
Amen.
Lazima muwe na mipango.